Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, bado tuko katika maelezo ya tahara. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie na atuwezeshe insha Allah. Jana tulizungumzia masala ya tayammum, namna ya kutumia mchanga, ambayo ni sampuli ya pili katika zile wasaili za kujitahirisha. Ikiwa sampuli ya kwanza ni maji, tukajaribu kueleza kadri ya uwezo wetu. Tukaja sampuli ya pili ambayo ni mchanga, tukasema mchanga kazi yake ni kutayammum, na huruhusiwi kutayammum mpaka kupatikane sababu saba. Tukazielezea zile sababu ambazo unaruhusiwa kutayammum. Kwa hiyo ikikosekana moja katika zile sababu huruhusiwi kutayammum, na ukitayammum ukasali swala yako haikubaliki. Tukagusia kuhusu jiwe au mawe na tukazungumzia kuhusu adabu. Sasa katika makasidi ya hizi nne, makusudio yake tukasema kwamba kuna al-wudhu, al-ghuslu, at-tayammum na izalatu najasa. Hivi vitu vinne, maji, mchanga, mawe na dabu, makusudio yake kwanza ni kuchukua udhu. Kwa hiyo huwezi kuchukua udhu bila kupitia maji. Pili, kuoga. Kwa hiyo huwezi kuoga bila kupitia maji. Lakini maji haya ambayo unaambiwa utumie, sio kila maji ambayo ukiyaona unaweza kutumia. Ni maji ambayo yanaitwa al-ma'ul mutlaq, maji ambayo ni safi kwa njia zake zote, kwa maana ya kwamba hayo yenyewe ni masafi na unaweza kujisafishia nayo. Kwa hiyo kuna maji ambayo ni masafi lakini huwezi kutumia, haya hufai kujitahirishia nayo. Na kuna maji ambayo ni najisi kabisa, ndio hufai kabisa. Kwa hiyo alwudhu na alghuslu unatumia maji ambayo ni tahuri, ambayo ni almau mutlaq. Kisha katika tayammum unatumia mchanga, na katika izalatu najasa unatumia hajar, na katika dabu, katika izalatu najasa tena unatumia dabu. Sasa leo tuingia katika udhu, kwa sababu tumesema maqasid ni nne: udhu, kuoga, kutayammum na kuondoa najisi. Tuanze hii ya kwanza ambayo ni udhu. Udhu kama udhu una vitengo vitano. Kitengo cha kwanza ni shurut, kitengo cha pili ni furudh, cha tatu ni sunna, cha nne ni makruhat na cha tano ni mubtilat. Kwa hiyo udhu kamili kama udhu ni sharti uingie katika hivi vitu vitano. Sasa mimi na wewe ambao tunatawadha tuangalie udhu wetu uko wapi katika hivi vitu vitano. Tunaanza na kwanza ashurut. Shurut ni wingi, umoja ni sharti. Sharti ni nini? Sharti ni kitu ambacho ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudu, ni kitu ambacho kinalazimika kukosekana hicho kukosekana cha pili chake. Kwa hiyo tumetaja vitu viwili, udhu na kusudio la udhu ni kuswali. Kwa hiyo swala haiwezi kuswaliwa ila kupatikana udhu. Kwa hiyo huo udhu una sharti.
Kwa hiyo sharti ya udhu ni Uislamu, kwa maana ya kwamba hulazimiki kutawadha ikiwa si Muislamu, lakini ukiwa Muislamu na unalazimika kuswali lazima utawadhe. Kwa hiyo shuruti ni nyingi. Sasa huu udhu una shuruti zake, kwamba mambo ambayo huwezi kuyafikia katika udhu, udhu wako hauwezi kupita mpaka haya mambo yakamilike. Kwa hiyo tujiangalie katika haya mambo, sisi tupo ili udhu wetu ukamilike katika hizi shuruti. Narudia tena, ni kwamba udhu kama udhu, ili ukamilike kuwa udhu, ni lazima zikamilike shuruti zake. Kwa hiyo ikiwa shuruti hazijakamilika, udhu wako pia haujakamilika. Sasa tuziangalie hizi shuruti ni zipi, alafu mimi na wewe tuangalie tunapotawadha hizi shuruti zipo. Kama zipo tuseme alhamdulillah, kama hazipo tujaribu kuungaunga pale ambapo tumekosea. Katika wanazuoni wamejaribu kuelezea shuruti. Kuna wengine wamezielezea kwa urefu, wengine kiasi, wengine kwa ufupi, lakini sisi tuelezee kwa kiasi, tusifupishe wala tusirefushe. Sharti ya kwanza katika shurutu wudhu, sharti za udhu ni al-Islamu. Ni lazima anayetawadha awe Muislamu kihakika. Kwa nini tuseme Muislamu kihakika? Kwa sababu Uislamu una maana mbili. Maana ya kwanza ni maana ya kilugha. Unaposema kwamba huyu bwana ni Muislamu, kilugha inamaanisha huyu bwana anafuata amri na maagizo kama alivyoelezewa na bosi wake. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu mwenye kufuata maagizo katika kile unachoagiziwa, unaambiwa anta muslim. Mfano, nyumbani kwako umemwachia mke wako maagizo, akayafuata kama ulivyoagiza, tusema anta muslima, wewe wafuata maagizo vizuri. Kwa hiyo wanadamu wote wana sifa ya Uislamu, kufuata maagizo. Ima afuate maagizo ya kiongozi wake, ama bosi wake, ama mkubwa wake, ama amiri wake, awe atakayekuwa, lakini maadamu ana tabia ya kufuata amri na kutekeleza namna alivyoelezwa, yeye ana sifa ya Uislamu. Kwa hiyo katika tabia, mwanadamu ni Muislamu katika tabia ya kimaumbile, kilugha. Kwa hiyo hata asiokuwa Muislamu akiwa sifa ya kufuata maagizo, anapewa sifa ya Uislamu, kwa maana mtu anayetekeleza amri kama alivyoamrishwa. Na kisheria, maana ya Uislamu ambayo ndio makusudio yetu katika udhu ni al-inqiyadu lil ahkami ash-shar'iyya, ni mtu kuzifuata na kuzitumikia moja baada ya moja zile ahkamu za kisheria. Dini kama dini ni mfumo. Dini si dini, dini ni mfumo. Kwa hiyo dini kama dini, katika dunia kuna dini nyingi sana, mpaka Mwenyezi Mungu akasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika mfumo ambao ameuridhia Mwenyezi Mungu katika maisha yenu nyinyi muishi ili muishi vizuri ni Uislamu. Kwa hiyo inapotalikiwa neno dini usifikiri ni Uislamu, hapana. Dini maana yake ni mfumo wa kitu ambao unaofuata wewe katika maisha yako. Kwa hiyo dini Islam ama dini Islam, mfumo wa amani wa kufuata amri ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Sasa unapofuata ile mifumo ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, unakuwa ni Muislamu kisheria. Lakini hata ukafuata huwezi kuwa Muislamu kisheria mpaka utamke shahada. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda Uislamu, ni marafiki zetu. Ukifika mwezi wa Ramadhani utakuta anafunga. Kwa nini wafunga? Rafiki yangu afunga na mimi nataka kufunga.
Katika Uislamu kama inavyotakiwa, kwanza pia shahada. Kwa hiyo anapopata kumuingiza rafiki yake anamsindikiza tu, lakini hapati thawabu wala hakuna thawabu za fika, anashinda njaa. Una rafiki yako amependa Uislamu, ukija kusali na kuja kusali hana sala, hajatamka shahada. Kwa hiyo anakufuata tu kule kupenda kwamba Uislamu unaupenda ni mzuri, lakini huu ni Uislamu wa kupenda, unakuwa Uislamu wa kuitamka ile shahada. Kisha baada ya shahada unatekeleza yale ambayo yako ndani ya shahada, ndio huo Uislamu ukikusudia. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni al-Islamu, kuwa Muislamu. Kwa hiyo wewe ambaye ni Muislamu unaweza kusema kwamba ni Muislamu, lakini ikawa si Muislamu. Sisi ambao ni Waislamu tunaamini kwamba ni Muislamu. Mtu anaweza kusema mimi ni Muislamu hakika, lakini kumbe si Muislamu. Ni ismun bila musamma. Kuna kitu ismun bi musamma, yani jina limechukuana na mtu aliopewa ile jina. Kisha kuna ismun bila musamma, kuna mtu amepewa jina lakini yeye mwenye tabia zake tofauti na jina. Sasa kuna mtu asema yeye ni Muislamu, kweli ukimwangalia katika asili yake ni Muislamu, lakini katika mifumo anayoishi si ya Kiislamu. Mwambie babu yangu Muislamu, ndani ya kijiji yangu Muislamu, Muislamu wetu kutoka mbali huko, kwa hiyo mimi Muislamu. Huo si ushahidi wa Uislamu. Uislamu ni al-inqiyadu, kufuata qaula, maneno, wa fi'lan, na vitendo. Kwa hiyo mimi na wewe tujiangalie vizuri katika Uislamu wetu, tuko wapi? Tuko ndani ya Uislamu ama tumeshatoka kitambo? Na unaweza kutoka katika Uislamu kwa maneno na kwa vitendo. Mfano, mtu akwambia bwana, twende tukaswali, mwambie bwana, swala si lazima, umeshakufuru. Kule kutamka kumwambia swala si lazima, sharti ya kwanza imeshakamilika, unaingia sharti ya pili, at-tamyiz, kupambanua. Kwa hiyo yule mtu ambaye ameruhusiwa kutawadha kwa sababu sharti ya kwanza imekamilika Uislamu, anaingia daraja ya pili. Je, anapambanua? Kupambanua ni kujua baya na zuri. Kwa hiyo watu kupambanua kwa sababu mbili. Kuna mtu kupambanua anaweza kuwa ni mdogo wa umri, lakini akili yake imekomaa, na huyu katika fiqh anaitwa murahiq. Mtu hajafika umri wa kubale, lakini akili yake imeshafikia kubale. Kuna mtoto aweza kukuta na miaka 8 ama 9, lakini akili yake kama mtoto wa miaka 15. Huyu ni murahiq, umri wake hajafika kubale, lakini maadamu akili ishabaleghe, sheria imemkamata. Sasa huyu ni wa kwanza, mumayyiz. Kwa hiyo sema at-tamyiz, awe ni mtu mwenye kupambanua, anajua kwamba hili ni zuri, hili ni baya. Na huyo huyo mtoto lau akienda haja anaweza kujisaidia vizuri, na baada ya kumaliza akajitwahirisha vizuri, ni mumayyiz. Kisha mumayyiz wa pili ni mtu mzima. Mtu anaweza kuwa mtu mzima lakini akili yake ikawa haiko sawa, huyo ametoka kwenye sharti. Kweli mtu mzima kiumri amekomaa, sawa, mtu mzima pengine ana 30 na zaidi, lakini akili yake sio mzuri, ghairu mumayyiz. Kwa hiyo huyu katika sharti ya udhu hayupo. Kwa hiyo huwezi kumchukua mlazimu kaambia bwana tawadha, ama ukamwona tawadha akaanza na miguu kisha akaja kichwa akaja mikono, yani kinyume nyume, bwana sio tawadha. Wewe mwache afanye vituko vyake, malize ni kusali, kwa sababu hata kumshurutisha hayupo kwenye sharti. Kwa hiyo ikiwa mtu ambaye hayuko katika hukumu ya tamyiz ama hichi kitengo cha tamyiz, halazimishwi kutawadha. Kwa hiyo mtoto ambaye hajafikia umri wa tamyiz akija msikitini usimlazimishe kutawadha. Cha kumwambia labda umfundishe kuanza kutawadha, ama osha miguu uende ukasali, kwa sababu yeye udhu kwake haujakuwa lazima.
Kuwalazimisha watoto watawadha. Kuna umri wa kumfundisha mtoto na kuna umri wa kumlazimisha. Na hapa tuzungumzie jambo moja. Kuna watoto ambao tunawasomesha madrasa, amefikia umri wa tamyiz, amefikia umri wa kuandikiwa madhambi na thawabu, lakini ukimchunguza katika udhu wake anaosali sio udhu kamili. Sisi wakati mwingine tunakosea katika kuwaelekeza watoto, na nimewahi kuzunguka baadhi ya misikiti, nasikitika. Kuna wale watoto ambao wanasoma shule, wanakwenda msikitini kisha wanarudi shule, wale majumbani, wanakwenda nyumbani jioni. Kwa hiyo unapomwangalia anapotawadha maliza kuswali, ule uso alipotawadha ameosha hapa mbele hapa, na ukimkisia katika umri wake atasema labda huyu atakuwa yuko thalith, rabi ama khamis. Sasa ikiwa hajui kutawadha leo, atajua lini kutawadha? Ina maana atakuwa baada ya kumaliza atakuwa anaswali swala zake batila zote, na kijana huyo huyo anaweza kupishwa mbele akamwona wewe unasoma darasa kisha anaswalisha bwana. Kwa hiyo anapofika umri wa tamyiz lazima afundishwe practically kwamba watu wanatawadha sampuli hii, kwa sababu ndio wajua kutawadha, wajua kufungua mfereji, wajua kumwagia maji, lakini ile miondoko ya kuchukua udhu mpaka udhu wako kamilike, je, unaifahamu vizuri? Kwa hiyo sharti ya pili ni atamyiz. Ukishajiangalia hapo ukaona umevuka, umepasi, unakwenda sharti ya tatu, annaqau anil haidhi wan nifasi, ni mtu kuwa msafi kutokamana na hedhi na nifasi. Na hii ni kwa wanawake. Mwanamke hapati hedhi wala nifasi. Kwa hiyo mwanamke ashavuka daraja ya kwanza, ni Muislamu kamili. Daraja ya pili mumayiza, anaingia tatu kwamba ni msafi, hana uchafu wa hedhi wala hana uchafu wa nifasi. Na mwanamke ana damu sampuli tatu, na zote lazima azijue yeye kama yeye. Mwanamke ana damu ya nifasi, mwanamke ana damu ya hedhi, mwanamke ana damu ya istihadha. Nifasi ni damu ambayo inamtoka mwanamke baada akishajifungua, na hii nifasi ina muda wake. Inaweza kutoka pale baada ya kujifungua ikatoka na ikamalizika, ama inaweza kwenda mpaka siku 40. Sasa ikiwa mwanamke amejifungua damu yake ikatoka siku ile ile ikamalizika, ama ikasonga zaidi ya siku moja, baada ya siku 3, 4, 5 mpaka 7 ikakatika, zile siku zilizobakia singojee kumaliza 40, aanze kufanya ibada. Kama ni kufunga aanze kufunga, kama ni kuswali aanze kuswali. Lakini cha ajabu, mwanamke pengine amepata bahati, siku ile ile ameshatahirika, anakwambia mimi nangoja 40 bado sijamaliza 40 ya nani? Kwa hiyo anapokula, anapoacha swala, anapata madhambi, kwa sababu ashatahirika kisheria, anakubalika kufanya zile ibada ambazo ameruhusiwa kuzifanya. Kwa hiyo sharti ya tatu ni ya mwanamke ambayo ni annaqau anil haidhi wan nifasi. Kisha sharti ya nne, annaqau amma yamna'u wusul almai ila albashar, ni mtu kutakasika na kila kitu ambacho kinazuia maji kufika katika ngozi yake. Sharti ya nne. Kwa hiyo kabla hujatawadha, angalia mwili wako wewe, kuna kizuizi ambacho kinaweza kukuzuia unapotawadha maji yasifike kwenye ngozi yako. Mfano, kuna mafuta ya mgando, kuna mafuta ambayo watu wanatumia sana tena wakati huu wa jua. Ukijipaka yale mafuta yanazuia ngozi yako isiungue na jua. Kwa hiyo ina maana yale mafuta yana hijabu fulani ambayo inazuia ngozi. Sasa baada ya kutumia yale mafuta, unapotawadha yale maji hayafiki kwenye ngozi.
Udhu kisha jipake mafuta yako, ukajipaka mafuta kabla ya utahara, kisha ukatawadha, udhu wako haujakamilika wala haujasihi, kwa sababu sharti imevunjika. Ni kwamba uwe msafi na kila kitu ambacho kinazuia maji kupenya katika ngozi yako, mfano grisi na mfano wa haya na chochote ambacho wewe unajua ushakifanyia practically kwamba hiki kitu kinaweza kuzuia maji kufika katika ngozi yangu. Ukishavuka hii daraja, unakwenda daraja ya tano, unaangalia ile maji ambayo unataka kutawadhia ni maji sampuli gani. Ikiwa ni tahuru, endelea na udhu wako. Ikiwa sio tahuru, achana nayo, tafuta maji ambayo ni tahuru. Baada ya hapo unavuka daraja ya sita, alilmu bifardhiyatihi, kutambua ulazima wa udhu, kwamba ule udhu una ulazima gani katika swala yako. Unawezekana utawadha ndiyo, lakini hujakuwa na yakini kwamba udhu ni lazima ndio swala iswihi, ama udhu ni jambo la kawaida tu, mtu akitaka anatawadha anavyotaka kisha anakwenda kuswali. Kwanza ujue ulazima wake na mambo ambayo ni lazima unapokuwa unatawadha. Ukishajua unakwenda daraja ya saba, kwamba usiitakidi kila kitu ambacho ni faradhi katika udhu kuwa ni sunna. Kwa hiyo katika udhu kuna mambo ambayo ni faradhi. Sasa yale mambo usiitakidi kwamba haya ninayofanya ni katika sunna, si faradhi, kwa hiyo naweza kuyawacha. Ukiitakidi hivyo, udhu wako umekuwa ni batil, sharti imekosekana. Kisha baada ya hapo unakwenda sharti nyingine. Sharti gani? Izalatu najasati al-ainiya, kuondoa kila aina ya najisi ambayo ni ainia. Najisi zipo sampuli mbili, kuna hukumia na kuna ainia. Ainia najisi ambayo ina vitu vitatu, ima ina rangi au ina harufu au ina taamu, ukiongezea athari. Kwa hiyo najisi ambazo zina rangi, mfano damu, usaha na mfano wake. Kuna najisi ambayo haina rangi lakini ina harufu, na kuna najisi ambayo pengine haina rangi, haina harufu, lakini ina taamu. Taamu ni nini? Kuna wakati mwingine unaweza kusikia kitu kinanuka vibaya mpaka kwenye koo ukasikia kama koo inawasha. Sio kwamba uliwahi kuionja ile najisi ukahisi utamu wake ni chumvi ama sukari, hapana. Ni kwamba ule ukali wa ile harufu ya najisi imekwenda kukuwasha kwenye koo, ile taamu ndio inaitwa taamu. Kwa hiyo kuondoa najisi hii sharti yake ni uondoe mpaka ile rangi iondoke kama kuna uwezekano, au ile harufu iondoke, au ile athari yake iondoke. Kwa hiyo ikibakia rangi peke yake, harufu ikaondoka, hakuna shida. Shida zibakie zote mbili. Pengine nguo imeingia damu, ukawa huna nguo nyingine, ukaamua kuifua kwamba hii ndio nguo yangu kusalia, lakini kila unapojaribu wewe, umejaribu kwa njia zote, ile harufu ya damu ikaondoka, lakini rangi ya damu ikabakia. Unaambiwa kama ulijaribu kadri ya kujaribu na ukatumia dawa zote ambazo zinaondoa rangi na haikuondoka, unaweza kuswali nayo, haina shida. Shida ibakia damu, harufu, rangi ya damu na harufu yake, huwezi kuswalia. Pengine mtu mzima bahati mbaya amejiendea haja ndogo au kubwa, kwa hiyo nguo yake mpaka sharti ifuliwe. Sasa kufuliwa kuna harufu fulani ambayo yabaki, inaoshwa, ni sharti kiende maji. Kwa hiyo ina maana kwamba kila kiungo ambacho ni faradhi kutawadha kina mipaka yake.
Kwa hiyo usipofika katika ile mipaka yake ukatawadha nusu kabla hujafika kwenye mpaka, ule udhu wako hauwi sahihi. Kisha tukimalizia, kwa sababu tumesema tusoma kwa tuelezea kwa yale mafupisho tu, tusirefushe na tusifupishe. Kudumu na udhu kwa mtu ambaye ana hadathi ya hapa na pale. Yaani kuna watu ambao wana matatizo ya kutokwa na mkojo saa yote. Kwa hiyo huyo mtu sharti yake mpaka udhu wake usihi ni asubirie ule wakati anaotaka kuswali, ajitwahirishe vizuri. Baada ya kuchukua tahara aingie katika udhu. Akishamaliza katika udhu anaingia kwenye swala moja kwa moja, sio atawadhe akae asubirie swala. Akisubiria swala udhu wake umeharibika. Lakini anapoingia kwenye swala, kile chenye kumtoka kikamtoka ndani ya swala, anaambiwa asivunje swala, aendelee na swala mpaka amalize. Kwa nini? Kwa sababu alifunga swala akiwa ana utahara, na kule kudondokwa na mkojo ndiyo ugonjwa wake na ndiyo tabia yake. Kwa hiyo asiwache swala, ila kabla hajaingia afate miondoko yake na miko yake. Sasa ukiangalia katika hizi shuruti, wewe mwenyewe jiangalie, aina anta wa aina ana, mimi niko wapi na wewe uko wapi? Kama uko sawa sawa, sasa ingia katika udhu. Kama uko sawa, ingia katika udhu. Na wakasema udhu wenyewe una faradhi sita. Hizi ni shuruti, tushamaliza. Kwa hiyo kabla hujatawadha, angalia shuruti za swala, ikiwa zimekamilika, ingia kwenye udhu. Ikiwa kuna kasoro kwenye shuruti, usiingie kwenye udhu, utaharibu maji, maana udhu wako hautasihi. Nenda pole pole. Baada ya shuruti, ingia kwenye furudhi. Sasa unaingia kwenye udhu wenyewe. Faradhi ya kwanza katika udhu ni nia, na haya tuligusia jana kwa uchache. Nia. Na wakati gani unatia nia? Wakati unaanza kuosha kiungo cha kwanza cha faradhi, nacho ni uso. Kwa hiyo pale unapochota maji unaanza kuosha uso, unatia nia, nawaitu fardha alwudhui, nanuia KUCHUKUA UDHU wa faradhi. Kwa hiyo katika huo udhu ambao ni kwanza ni nia, ukakosa nia, pia udhu wako una matatizo. Ndiyo uso umeosha, lakini hukutia nia, na wakati nia ni lazima katika udhu. Kwa hiyo udhu wako pia una matatizo. Sasa unatia nia wakati unaosha kiungo cha kwanza ambacho ni uso. Kwa hiyo nia ya kwanza uso hiyo. Kisha baada ya uso unakuja katika mikono. Baada ya mikono unakuja baadhi ya kichwa. Baada ya kichwa unakuja miguu. Baada ya miguu unafuatilia taratibu zake zile kuanzia mwanzo nia mpaka hapa tulipokomea. Sasa uso kama uso, ukiambiwa osha uso, kuna maelezo yake kwamba uso una mipaka yake. Uso si kuosha hichi kipande peke yake, kwa sababu uso una sifa ya tulan wa ardan, urefu na upana. Sasa urefu ni kuanzia wapi mpaka wapi? Ni kuanzia pale ambapo kuna mea nyele katika tabia ya kimwanadamu, ya kibinadamu, nyele huanza kumea, kwa sababu kuna watu ambao wana maumbile tofauti. Anaweza kumea nyele sehemu ambazo sio tabia ya binadamu kumea nyele. Utakuta wengine uso wote una nyele huu. Sasa pengine baki hapa tuseme uso wake ni hapa peke yake, la, tufuate sheria, tufuate maumbile. Kwa hiyo kitabia mwanadamu anaanza kumea nyele karibia na utosi. Kwa hiyo urefu unaanzia hapo, mwisho ni wapi? Kwenye kidevu. Kwa hiyo unapotawadha hakikisha kuanzia hapa mameleo ya nyele mpaka kwenye kidevu maji yanafika.
Kisha upana ni kuanzia sikio hili mpaka sikio hili. Kwa hiyo mzunguko huu wote huu ni uso. Sasa yeyote anayetawadha akaosha uso, hii sehemu, kuna sehemu ikakosa maji, udhu wake haujakamilika. Yaani tunakwenda polepole ili tujue swala kwamba swala si ya mchezo. Kitambo uje uingie kwenye swala, kuna kazi uifanye nyuma. Kitambo uje useme Allahu Akbar, kuna kazi kubwa nyuma. Kwa hiyo katika ile mipaka ambayo tumeelezea, ukaosha uso, ukawacha sehemu ambayo iko ndani ya uso haikuingia maji, udhu wako haujakamilika. Na kama udhu haujakamilika, na swala pia haiwezi kukamilika, kwa sababu sharti ya kusihi swala ni udhu. Sasa kuna vitu ambavyo vinazuia pia ule udhu kufika, kama tulivyoelezea katika shughuli zake, kwamba uhakikishe katika ngozi yako kusiwe na kitu ambacho kinazuia maji kupenya katika ngozi yako, ikiwemo matongo. Kwa hiyo kama umeamka asubuhi ni salatul fajr, kabla hujachukua udhu, osha uso wako, toa matongo yako vizuri. Unapotawadha na matongo, na yale matongo hukuondoa, udhu wako pia haukusihi, maana ile sehemu ya matongo ilikuwa istahiki ingie maji. Sasa kuna watu ambao pengine nyuso zao Mungu amewajalia zina rutuba ya kumea nywele. Kuna watu ambao nywele zao mashallah laini, na kuna wengine nywele zao ni ngumu. Ikiwa nywele zako ni laini zimemea huku, kwa sababu naambiwa mpaka wa uso ni sikio hili mpaka, ina maana hapa pameingia katika uso. Kwa hiyo huwezi kuosha hapa ukasema au hizi ndevu nywele hakuna neno. Hapana, angalia sikio liko wapi, ndevu zako ziko nje ya sikio, ziko ndani ya sikio. Kwa hiyo usiangalie ndevu ziko wapi, angalia ule mpaka uliowekewa uko wapi. Kwa hiyo kama ni laini, ukijimwagia maji hakikisha yale maji yanapenya ndani, yanapita katika ngozi yako. Na kama nywele zako ni ngumu, ukimwaga maji zichanue chanue, angalau maji yapenya hata kama ni kidogo. Kwa hiyo usiziache tukasema mimi na ndevu bwana, nitaosha hapa hapa. Hapana, ndio kuwa na ndevu, lakini fuata ulivyoelekezwa. Hiyo ni faradhi. Kisha ya pili, mikono. Tukasema kwamba mkono ni kuanzia huu wote, huu ni mkono huu, lakini huu mkono umegawanyika. Tukasema jana kuna asabi, vidole, kuna kaf hiki, kuna kuu hii, kuna said hii, kuna mirfaq na kuna adud na kuna katif. Kwa hiyo ukichanganyikana wote, huu ni mkono. Sasa unapoambiwa kuosha mikono ni faradhi, unakwenda katika hivyo vipande. Faradhi imeanzia wapi mpaka wapi? Faradhi imeanzia katika mirfaq kushukia chini, zaidi ya hapo itakuwa ni sunna. Kwa hiyo unapoambiwa mkono, sio unaosha mkono mpaka kwenye bega huku, hapana. Kuna mpaka wake, ni kuanzia kwenye mirfaq, kisukusuku, kushukia chini. Sasa ukishuka chini, ukianza katika al-asabi, vidole, kuna adhafir, kucha. Kuna watu ambao wanapenda kufuga kucha. Sasa wewe fuga kucha, lakini kama una tabia kusali kama Muislamu, lazima uziangalie kucha zako. Kwa hiyo kabla hujatawadha, angalia kucha zako ni safi ama ni chafu. Kama ni chafu, chukua kitu usafishe ndani, utoe uchafu, kwa sababu ule uchafu pia ni katika yale mambo yanayozuia maji kufika sehemu husika. Kuna ulazima gani wa maji kuingia ndani? Kuna ulazima. Unapokata kucha, kuna sehemu ukifika unakuta nyama. Zaidi ya nyama ukikata pale unajikata mwenyewe. Kwa hiyo kama pale unapogusa nyama, basi inahusiana na hii ya nje pia. Kwa hiyo ile sehemu ambayo ukigusa na kijembe unaweza kujikata pia inastahili kuingia maji. Kwa hiyo kuna wakati kucha ni ndogo ukiziangalia, lakini kuna upenyo unaweza kutia kijiti ukatoa uchafu, safisha. Kwa hiyo kukaa na uchafu katika kucha zako ukatawadha, maji hayakupita katika ile sehemu ambayo tumezungumzia, udhu wako pia bado haujakamilika. Kisha kwa kina mama, Vile vitu ambavyo mpaka kwenye kucha zao zipiko zile zile rangi, udhu haufiki, kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinazuia maji kufika katika sehemu husika. Baada ya kuangalia kucha, ukamaliza kucha zako ziko sawa, unakwenda katika barajim. Barajim ni haya mafundo haya, na kila mmoja nayo, lakini watu wametofautiana. Kuna wengine hizi barajim zao zina nyama nyingi, akikunja hivi zinakunjana. Kwa hiyo unapotawadha, wakati unaosha mikono, hakikisha hii sehemu pia zinaingia maji, katikati ya vidole kunaingia maji. Tuzungumzia kuhusu mkono, kuosha mkono. Ukishamaliza hapa sasa, unakuja kuanzia huku. Kwa hiyo katika hiki kisukusuku kunaingia visukusuku vyako vinaingia ndani pia. Anapotawadha mpaka afanye bidii maji yaingie. Sasa kuna njia mbili ambazo watu hutumia kutawadha. Kuna njia ya kupukusa na kuna njia ya kuosha. Sisi tumeambiwa ghaslul yadaini, kuosha mikono miwili, hatukuambiwa kupukusa mikono. Lakini wengi wanaotawadha wanapukusa. Anapotia maji akimwaga hapa, haya huku ndo anafanya hivi, anagusa, anaosha. Kwa hiyo pale tunaambiwa jariyul mai ala jami'il udhwi, kueneza maji katika kila kiungo cha faradhi ni kwamba usipukuse, uoshe. Kwa hiyo tuelewe tofauti ya kupukusa na kuosha. Na unapotawadha mkono, kuosha mkono, unaanzia huku kushukia huku, uanze huku ya huku, ni kosa. Unapoanza huku kuja huku ni makosa, mkono hauoshwi hivyo, unaanza huku kushuka chini. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa kukawa kuna sehemu haijagusa maji, udhu wako haujakamilika. Fiqh ilipokuambia kuosha kichwa ni mpaka unyele huu, hichi kipande cha juu ndio iliyokusudiwa. Kwa hiyo ghaslu masu baadhi rasi, kupukusa baadhi ya kichwa ni kwamba unaweza kupukusa sehemu yoyote. Ukitaka kugusa utosi, ukitaka kugusa kisharuba, ukitaka kugusa chini huku, muhimu usitoke nje ya mpaka wa nywele. Na unapopukusa, sharti yake yale maji unayoosha kichwa yafike mpaka kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo ikiwa haikutimia sharti yake pia udhu wako una mashaka. Ukimaliza katika kichwa ukajua uko sawa sawa, unakwenda kwenye miguu. Na miguu wote huu ni mguu kuanzia hapa kwenye nyonga mpaka chini, mguu wote. Lakini sehemu ambayo imefaradhishwa kuoshwa katika kutawadha ni kuanzia katika macho mawili ya miguu kushuka chini. Kwa hiyo huu wote ni mguu, lakini sio lazima wote kuosha. Kilichofaradhishwa ni baadhi katika mguu, kuanzia kwenye macho mawili mpaka kushuka mguu mzima. Sasa sisi kibinadamu kimaumbile tumetofautiana katika miguu. Kuna wengine miguu yao iko imefurafura, maanake sehemu ya kisigino imejaa nyama, lau atamwaga maji itapita bila wasiwasi. Na kuna wengine sehemu ya kisigino kumeingia ndani, kuna vishimo. Na kuna wengine chini ya nyayo kuko flat, na kuna wengine kuna shimo. Kisha kwenye vidole vya miguu kwa chini huku kuna kishimo, mstari ambao unakata baina ya kidole na maunganisho ya ule mguu. Kisha kuna katikati ya vidole vya mguu. Sasa unapotawadha hivi vitu inastahili uviangalie sana. Katikati ya vidole vya miguu huku chini huku, ambao ni chini ya vidole, chini ya nyayo, kwenye kisukusuku ya kisigino, na huku juu ya kisigino kwenye yale mashimo mawili, ndio sehemu ambazo watu wengi wanateleza, wanakosea kuziosha. Kwa hiyo unaweza kuosha mbele, lakini nyuma hakujaingia maji, udhu wako haujakamilika, haujakamilika. Kisha kuna wale ambao miguu yao imepasuka, wanaambiwa ikiwa mguu wako umepasuka, fanya bidii maji yapenye katika ile mpasuko, usioshe juu, yapenye kwenye pasuko. Kwa hiyo ukishamaliza hizi faradhi sasa, ikiwa kuna hali ya sunna unaongeza. Kwa hiyo tumeshasoma shuruti Ambacho kimewekwa ukifanya kinaharibika kwa sababu umekosea faradhi. Kwa hiyo ikiwa udhu umeshaharibika, hata swala usiswali, kwa sababu inabaki sasa. Ikiwa udhu haukamilika, unaambiwa huna udhu, huna tahara, una hali gani ya kuswali kama huna tahara? Unapata madhambi. Kwa hiyo ukiswali unapata madhambi na usiposwali unapata madhambi, mateso. Ukiswali pasipokuwa na udhu wapata madhambi, na usiposwali wapata madhambi. Sasa chagua mwenyewe, itabidi ukamilishe upate thawabu. Sasa tunaingia katika sunna, tushamaliza shuruti, tumemaliza faradhi. Sasa unapotawadha kama huna hali ya sunna, zile faradhi ni hizi ambazo tumezitaja: nia, unapoosha uso, mikono miwili, baadhi ya kichwa na miguu. Umeshamaliza kutawadha. Kwa hiyo sunna ambazo ni sunna, na sunna zina umuhimu wake, na sunna ni nyingi sana. Tujaribu kutaja tu zile baadhi ambazo tutajaribu kuzitaja. Sunna ya kwanza ni kupiga bismillahir rahmanir rahim unapoanza kutawadha. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini upige bismillahir rahmanir rahim? Kwa sababu bismillahir rahmanir rahim ndio ufunguo wa kila kitu. Chochote ambacho kina hadhi katika dini ukakifanya bila bismillahir rahmanir rahim kina mapungufu. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni neno kubwa sana kwa Muislamu kulitamka. Ile bismillahir rahmanir rahim ina baraka kubwa sana. Kuna yule mmoja alitoka mashambani kuja kumtembelea rafiki yake mjini. Yule rafiki yake akatengeneza chakula kizuri, lakini chakula chenyewe ilikuwa si kingi, ni kidogo, kwa sababu watu wa mjini hawali sana kwa kushikashika. Basi yule bwana mashambani akaangalia kile chakula, sema chako peke yako ama kuna mwingine bado? Akamwambia wewe, sote familia. Yule bwana akashangaa, sema hii chakula nyumbani kwangu mimi peke yangu hichi, hivi mbanaje kushiba? Akamwambia sisi ina siri, ukisema bismillahir rahmanir rahim kile chakula kinakuwa na baraka, unashiba. Yule bwana hakuamini, amesema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu kule mashambani tunaweza kupata matonge bila bismillah, ndio maana unakula zaidi ya watu 10. Yaani kimewekwa chakula, auliza ni chako peke yako ama kuna mtu ambaye familia nzima? Shangaa wewe, kwangu peke yangu hichi. Ambaye ni kwako, lakini sio hapa. Mwashiba vipi? Bismillahir rahmanir rahim. Kama huamini piga bismillah. Ukipiga bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula, shetani anaondoka. Kwa hadithi ya Mtume kwamba kila anayekula huwa anashirikiana na shetani, na shetani anapokula anakula, anameza, akimeza anatapika pale pale kwenye kile chakula. Kwa hiyo ana tabia kula na kutapika, kula na kutapika. Sasa wakati mwingine unaweza kula kuna chakula kitamu, lakini kushiba ushibi, unakula ule uchafu wa shetani. Lakini ukisema bismillahir rahmanir rahim, hakaribia, anasema leo nitashinda na njaa. Anakwenda kwa mwingine, akisikia bismillah anaondoka mpaka anashinda na njaa kabisa. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa baraka. Sasa sunna ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini upige bismillah? Kwa sababu unapoanza kutawadha huwa shetani anakuanzia pale kwa kuchokoza. Utakuta kuna mtu anatawadha amefika kwenye kichwa, mara ameacha, anaanza tena kutawadha. Yaani unaweza kama ukamuuliza bwana, kidogo kidogo ana akili ama mtu mzima, pengine ziko sawa, lakini shetani ana kazi yake anaifanya. Kila akifika sehemu yuanza mwanzo tena. Tena wakati mwingine anaweza kutawadha kabla kumaliza, umeingia msikitini, mguu wa kwanza tu anasikia kama vile ametoa pumzi, kumbe si pumzi, shetani amefanya kazi yake, inabidi arudi tena kule kule kutawadha, kumbe ana udhu na tawadha mara mbili. Kwa hiyo unapopiga bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anakulinda na kuondolea zile wasawisi shetani. Kisha sunna ya pili, unaosha vitenga vyako vya mikono vizuri. Hii ni sunna. Kwa nini uoshe? Kwa sababu mwanadamu kabla ya swala kuna mengi unapitia, na hapa Mtume atufundisha usafi, kwamba Muislamu anataka amechunga usafi wake yeye mwenyewe binafsi kwanza. Umesalimia na watu mihati, Pengine kutoka nyumbani mpaka msikitini karibia watu 6, 7, 10, wote wamesalimiana nao, na kila mmoja ana hali zake ambazo anapitia. Kuna alikwenda haja akafanya haja bila kuosha mkono, kuna alioshika uchafu hakuosha mkono, kuna alioshika mapua hakuosha mkono, kuna aliochokora masikio hakuosha mkono. Yote ni uchafu, na ndiyo hali ambayo tunapitia hizi. Tena hasa sisi Waafrika tuna matatizo mengi sana. Utakuta mtu achokora pua, asalamu alaykum, wa alaykum salaam. Yaani wewe mwenyewe kwanza afaa ujikisie kabla mtu hajakukisia kwamba huu mkono ambao nimechokora pua nastahili kumpa mwenzangu kweli? Haustahili. Basi mpe bwana, mkono wangu kidogo sio msafi. Hakuna shida. Kwa hiyo kwanza, sunna ya kwanza, ya pili ni kuosha mkono. Baada ya kuosha mkono unasukutua. Kusukutua kuna hali mbili, ardhan tula, urefu kwa ndani na kwa upana. Kwa hiyo ukitia maji unapeleka huku na huku, kisha unapeleka ndani, alafu unatoa. Lakini kwa mtu alofunga amekatazwa kufanya hivyo, kupeleka maji ndani, kwa sababu yale maji yanaweza kuingia ndani akaharibu saumu yake. Kwa hiyo anasukutua hapa, kisha anatoa yale maji. Kisha tatu, istinshaq, kupandisha maji puani. Na pia kupandisha maji puani, alofunga haruhusiwi kuingiza sana, kwa sababu akiingiza pia inaweza kuingia kwa tundu ya pua. Ni sunna hizo. Baada ya istinshaq anaosha kichwa kizima. Katika faradhi tumeambiwa ni kuosha baadhi ya kichwa, katika sunna ni kuosha kichwa kizima. Ukitoka katika kuosha kichwa kizima unakuja katika takhlilu asabi al-yadayn wa rijlayn, kuwasilia vidole vya mikono miwili na miguu miwili. Maanake pale kuosha nilikuwa naosha tu, lakini takhlil ni kuvichanua chanua vile vidole ili yale maji yaingie ndani vizuri. Kisha baada ya takhlilu asabi ar-rijlayn wal yadayn unakuja takhlilu al-lihya al-kathifa, kuziasilia ndevu ambazo zimesongamana, ndevu nyingi ambazo zimeshikamana. Kuna mtu ana ndevu ambazo akizichana baada ya masaa zinasokotana tena. Kwa hiyo kuziasilia zile ndevu ili ziingie maji. Kisha baada ya hapo, kama kuna kitu amevaa kwenye mkono, kama ni pete au ni saa, kuna wengine anapotawadha saa haivui. Kwa hiyo ni sunna kuizungusha ile pete kama kuzungusha ile saa ili yale maji yaingie katika ile sehemu ambayo ile pete imekaa, tena hasa hasa ikiwa pete imekubana sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavaa wakati mwingine tuvichunge sana, tunaweza kukosa udhu kwa sababu ya pete, kwa sababu inapokubana ile maji kupenya, yanaweza kupenya, lakini ile sehemu yote haiwezi kuingia maji. Kwa hiyo unapokuwa umevaa kama ni pete, unaizungusha ile pete, pengine iko hapa, unasogeza mbele kidogo, unaosha, unaregesha, unazungusha, kama ni saa mfano ule ule. Kisha baada ya hapo unaosha kulia, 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 katika kila kiungo ambacho tumekielezea unaanza kulia chake. Kisha unaosha mara tatu tatu, unapata muwalat kuanzia cha mwanzo, cha pili, cha tatu, usichanganye cha tatu, cha kwanza, cha sita, cha moja, cha tano, cha hapana. Unaanza cha kwanza, cha pili mpaka cha mwisho. Kisha adhalku, kujisugua. Unapokuwa unatawadha ni ujisugue ili yale maji yaenee vizuri katika ngozi. Kisha sunna nyingine ambayo tutamalizia ni addu'a ba'dahu, ni dua baada ya kuchukua udhu kwa sunna hizo. Kwa hiyo dua yenyewe ni ipi? Ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bas. Ule mujarrad wa kutawadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako yote. Na unaposoma ile dua ndio madhambi. Kule kutawadha tu bila kusema istighfar, kutawadha baada ya kumaliza kutawadha Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako. Kisha ule udhu ni tiba. Katika maradhi kuna maradhi ya dhahir na kuna maradhi ya batin. Maradhi ya batin ni maradhi ya ndani, na maradhi ya ndani kuna maradhi ambayo ni ya tabiia kawaida na kuna maradhi ambayo ni ya kishetani. Kwa hiyo udhu kama udhu unatibu maradhi. Kama una maradhi ya ngozi, Zoea kutawadha, yataondoka yale maradhi. Kama una maradhi ya macho, tawadha, yataondoka maradhi. Kwa hiyo udhu kama udhu ni udhu, lakini una siri kubwa sana ndani. Kisha yeyote ambaye anatembea na udhu, shetani hamkaribii, kwa sababu udhu ni nuru na shetani na nuru ni vitu viwili tofauti. Shetani anapoikaribia nuru anaungua, na yoyote ambaye anachukua udhu huwa yuko tofauti na mtu ambaye hana udhu. Kuna nuru ambayo Mwenyezi Mungu anampaka yule bwana pasipo yeye kujua, na Muislamu yoyote ana nuru. Kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama watu watakuwa wengi sana, watu watakuwa wamechanganyikana sana, lakini mimi nitawajua umma wangu mmoja baada ya mmoja mmoja, kwamba huyu ni umma wangu. Wakamuuliza, utamjuaje ya Rasulullah na wengine hukuwaona? Akamwambia nitawajua kwa sababu ya athari za udhu. Yaani ule udhu unaotawadha leo, kesho utakuwa ni alama yako. Mtume akiangalia yule pale umma wangu, hata kama hakumuona, ulikuja baada ya mtume, baada ya miaka na miaka, lakini alama kubwa ya kukujua kwamba wewe ni umma wangu, udhu. Lakini sharti ya udhu bado haikuja. Kwa hiyo tumebakia makruhatu udhu na mubtilatu udhu, lakini wakati umemalizika. Inshallah Mungu akitujalia hai tutakuja kumalizia kesho makruhatu udhui na mubtilatu udhui, ili tujue baada ya kumaliza kutawadha yapi ambayo nikiyafanya udhu wangu utakuwa umeshaharibika, inabidi nitawadhe tena. Kama kuna swali tunaweza kujibu inshallah, kama hatuwezi kujibu tutasamehe. Bismillah.
Anasema sharti ya udhu kukamilika ni nia, ambao una nia
Ndio.
ile katika sharti mojawapo kuwa lazima udhu uwe.
Ndio.
Sasa basi, kutoka huko utokako una azma, mimi ninaswali, na una katika kile kuswali kwenyewe tayari ushajua lazima nitawadhe.
Ndio.
Je, ile haitoshi?
Nafikiri umeelewa swali lake. Nasema sharti katika sharti za udhu ni nia, sivyo? Lakini yeye ametoka nyumbani yuaja msikitini, lengo ajua nia ni kuswali. Je, nikifika pale mpaka nitie nia ama ile nyumbani yatosha? Nyumbani umetoka hujaanza kutawadha, na katika nia ni kutia nia katika kiosho cha kwanza katika kule kutawadha. Kwa hiyo unapotoka nyumbani hujaanza kutawadha, tumeelewana? Kwa hiyo nia ni kuanzia pale unapoanza kutawadha. Umeelewa? Lakini kama hujaelewa,
Nishakufahamu, lakini sasa unajua base of argument natoka wapi?
ndio.
Natoka nyumbani sina udhu, sina udhu kabisa.
Ndio.
Mimi naja msikitini na mjaradi nikiingia hapo nishavua viatu naingia kwa kutawadha. Kwa hivyo ile nia ipo, sijui kama umenielewa sasa.
Umeelewa?
Ile nia ipo ya kuwa lazima nitawadhe.
Ndio.
Je, hapa je, ile nia ile aswi
Ile haisihi kwa sababu kwanza kuna vitu viwili.
aswi
Unapotoka nyumbani umetia nia kwamba na msikitini. Ukisema na msikitini moja kwa moja uenda kuswali. Kwa hiyo huwezi kuswali bila nini? Bila udhu. Kwa hiyo umetia nia waje msikitini, hukutia nia kuja kutawadha. Tupo eh? Kwa hiyo unakuja msikitini lengo ni kuswali. Kwa hiyo huwezi kuswali mpaka utawadhe. Kwa hiyo pale kwenye kutawadha pale kuna nia unatia pale nia ya kutawadha. Kwa hiyo kutoka nyumbani ile haifungamanishwi na hapa kwenye kutawadha.
Kingine naomba niulize, nyumba ni hizi mnazoziona katika maybe one bedroom, sawa, na mujarad wa ile nyumba vile ilivyo ni sitting room, bedroom, kitchen, choo ambayo ndo bath kabisa.
Ndio.
Huna mahali pengine pa kutawadhia. Tuelewana vizuri.
Katika sunna kusema bismillahir rahmanir rahim ni sunna, na ndio chanzo cha kujitawarisha kwa mambo yote, ndio kufungua kila kitu. Wewe uko bathroom, bathroom yenyewe ni semi bathroom, bathroom toilet. Watu hapa mitaa. Shawa hii hapa mfereji, hapa maliza shughuli. Sasa uenda tawadha pale bathroom. Je, na watakatia nini hiyo bismillahir rahmanir rahim itakuwaje?
Katika bismillahir rahmanir rahim ni sunna, sawa, na umependelea kuisoma bismillahir rahmanir rahim, lakini unapokuwa chooni kuna mambo ambayo huruhusiwi kuyatamka, unaruhusiwa kuyazungumza kimoyomoyo.
Ni sunna kabisa.
Tumeelewana? Mfano, ninapoingia chooni kuna dua kuingia chooni. Kwa hiyo kuna watu wamefahamu namna ya kusoma dua. Kuna mtu atasimama mlango wa chooni asome Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth, baada ya kumaliza anafanya nini? Anaingia. Na kuna mtu anaingiza mguu huku anasoma, na kuna mtu anasoma ashaingia ndani ndio afanye nini? Asome. Sasa mujarrad wa kuingia ndani, ukishaingia ndani huruhusiwi kutamka maneno yoyote ya heshima, na kama una haja zaidi kwa moyo, kwa moyo. Na bismillah kwa moyo inaingia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia yaliyomo katika moyo. Ukiwa nje kutamka haina neno, lakini ukiwa ndani ya choo acha bismillah, neno lolote ambalo la heshima hufai kutamka. Kama yule mmoja aliingia chooni akaanza kuimba kasida, ya Rabbi salli, huko amesikia yule bwana mmoja kwa chooni, astaghfirullah astaghfirullah. Ewe kuimba haifai astaghfirullah, subhanallah, yani kati ya wengine zidisha yule bwana ikabidi anyamaze. Baada ya kutoka mbele bwana, ukitoka chooni acha kuimba, hata kuzungumza pia haifai, ni makosa. Basi sikujua kumbe mimi kwa raha zangu kila nikiingia chooni mpaka niimbe ndio nasikia ile raha ya kila mmoja na raha zake. Bismillah.
Hapo shehe.
Naam.
Ondoka na udhu wako nyumbani.
Ndio.
Sasa si waja zako msikitini.
Naam.
Yaani bahati mbaya mtu akupiga kumbo na uko na udhu wako, je, mpaka utawadhe tena?
Swali zuri.
Mwanamke
Na swali zuri. Auliza umetoka nyumbani na udhu wako, lakini njiani umefika ukapigana kumbo na mwanamke, ukapigana kumbo na mwanamke, je, udhu wako upo? Ikiwa mmegusana ngozi kwa ngozi, udhu hakuna. Lakini ikiwa mmempiga kumbo, ima yeye ngozi yake iko wazi akagusa nguo yako, ama wewe mkono wako uko wazi ukagusa nguo yake, udhu wako bado upo.
na kama mwanamume
Yaani mwanamke amekupiga kumbo, ikiwa ni ngozi kwa ngozi zimegusana, udhu umeshaharibika, sawa. Lakini ikiwa ni nguo kwa ngozi, mfano mimi nimevaa kanzu ya mkono mfupi, yeye amevaa dera ya mkono mrefu, kwa hiyo kupigana kumbo, ile ngozi yangu yashika nguo yake, kwa hiyo ina maana ngozi yangu haikushikana ngozi yake, udhu bado upo. Tumeelewana? Kwa hiyo ina maana ngozi zikishikana udhu hakuna, lakini ikiwa kuna hali kizuizi, udhu upo, hakuna shida.
na mwanamume haina tatizo.
Mwanamume hata si kwa Muislamu kwa mkono usali usali udhu wako upo.
Na mwanamke kupa mkono, mwanamke kupa mkono, mwanamke
Eh? Nani? Udhu unaharibika.
La, mlisoma naye, mlicheza naye utotoni.
Sasa hayo tulikuwa tumeyapanga kesho mubtilatul wudhu, lakini maadamu umeanzia leo, acha tuyagusie gusie, naona wakati ume. Katika wanawake tukigusia kidogo, kuna wanawake ambao ni ajnabia na kuna wanawake ambao ni mahram. Ajnabia ni kila mwanamke ambaye unafaa kumuoa. Mahram ni ambaye hufai kumuoa. Sasa katika mahram wamegawanyika sampuli mbili, kuna mahram abadia na kuna mahram waktia. Yaani kuna mtu ambaye ni haramu kabisa kumuoa milele, hata kumfanyia, yaani hata akawa mrembo kushinda huru ain hufai kumuoa. Na hawa wamegawanyika makundi manne. Kwa hiyo kundi la kwanza ni wale al-usul, mamako hata akawa mrembo kiasi gani hufai kumuoa. Nyanyako hata pamoja na wazazi haramu hufai kumuoa. Yaani katika usuli kuna ile kwanza mamako kwenda juu. Kisha kuna alfuru, watoto.
Wako watoto wa ndugu yako, kisha kuna salabiyat, kisha kuna aradha. Aradha ni ile dada ambao unanyonya naye ziwa moja. Sasa hao marafiki ambao umesoma nao hao ni katika mahram ambao ni wa waktia, kwamba ni haramu wakati fulani, pengine alishaolewa na mtu mwingine, kwa hiyo huwezi kumuoa mpaka aoshwe, ama yuko kwenye eda, kwa hiyo ni haramu kumuoa kwa sababu kwenye eda, eda ikiisha unaweza kumuoa. Sasa rafiki yako uliosoma naye, uliocheza naye, maadamu hayuko katika hii mahramu ya kwanza, huyo udhu anaharibu. Kama hayuko kwenye mahram ya kwanza, kwenye abadia, hata ukafanya nini huwezi kumuoa huyo, moja kwa moja udhu wako umeharibika.
Kwa hivyo bimaana mkeo pia aweza kuweza kugusa.
Na katika mke kuna ikhtilafu za wanazuoni na wote wametoa ushahidi. Katika madhhabu ya Imam Shafi anasema mke wako anaweza kukuchakuza udhu, anaweza kuharibia udhu katika madhhabu ya Imam Shafi, na akatoa ushahidi akasema, au lamastum nisa, ama mkawagusa wanawake. Kwa mkiwagusa basi cha kufuata ni kuchukua udhu, kwa sababu aya iliyokuja katika masala ya janaba, ya tahara, ya hedhi na masala ya mambo ya haja. Kwa hiyo katika zile naati zilizokuja ni kwamba amesema au lamastum, kwa ile au imekuja kwa niaba ya ibada. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekwenda haja ni sharti ajitambe na atawadhe. Kwa hiyo pia maadamu fatia mwanamke au lamastum nisa, pia nyinyi mtawadhe. Kwa hiyo mke ni katika wanawake, si katika dada zako. Wengine wakasema hapana, inafaa.
Mwakilishi nasema kama mtu ameoga akiwa kule kule chooni, kama alivyosema mzee pale, vyoo vyetu ni hivyo kizungu labda.
Ndio,
Je, akiwa uchi itachukua udhu kule kule kasiri udhu wake ama?
ndio,
Na la pili, mtu kama wakati ameoga janaba, lakini wakati oga janaba si mpaka achukue udhu mwanzo,
ni sunna.
na sunna yenyewe si mpaka ataosha tupu zake. Akishaanza na tupu, akishachukua udhu wakati oga janaba asiguse tupu zake, udhu wake itakuwa umesihi aje swali nao, ama aje msikitini achukue udhu tena baada ya kuoga.
Hilo swali nilielezea kwa njia hii. Mtu ana janaba, katika kuoga janaba kuna sunna kabla. Kwa hiyo jambo la kwanza unasafisha sehemu zako za siri, unaondoa ule uchafu, unakuwa msafi kabisa. Kisha baada ya hapo unachukua udhu wako kamili, ule ule udhu wa swala. Lakini ule udhu ule sio udhu wa swala, ni udhu wa sunna ya kuoga janaba. Tupo? Kwa hiyo kuna udhu wa sunna na kuna udhu wa faradhi, ni udhu mbili tofauti, na tutakuja kuzungumzia kwa urefu masala ya udhu, kwamba kuna udhu ambao ukitawadha nao ukifika wakati wa swala itabidi utawadhe tena, na kuna udhu ambao unaweza kutawadha leo usiku usilale ukabaki nao mpaka alfajiri ukaswali nao, inshallah tena mpaka isha inakuja uswali nao. Kwa hiyo umechukua udhu moja ukaswali swala sita za faradhi, lakini ule udhu uliochukua si udhu wa faradhi, udhu wa josho la sunna. Umepata?
Ile nyingine ya kwamba umetawadha kama wakati ukiwa uchi.
Yasi muhimu baada ya kutawadha usishike uchi wako.
Mimi naulizia hivi vizuizi vya ngozi kuingia maji.
Ndio
Kwa mfano umevunjika mkono, suruali ile sawa, kuna hukumu gani?
hukumu yake ikiwa ulifungwa kama una udhu, ikiwa ulifungwa kama una udhu, ukifika katika swala utatawadha viungo vile vizima. Ukifika pale unagusa na maji tu, na likifunguliwa itakuwa huna wasiwasi, endelea na swala zako zilizobakia. Lakini ikiwa ulifungwa bila ya udhu, utatawadha viungo vizima, ukifika pale utagusa vile vile, lakini likija likifunguliwa, kama ilikuwa limekaa mwezi mzima, utajua swala za mwezi mzima. Ndio, kwa sababu ulikuwa swali bila udhu, ulikuwa swali kuwajibisha swala.
Itabidi ulime sasa.
Itabidi ulinde. Naam. Yaani kuna vitu naam.
Angalia, wajua hii ni day to day life, yaani ndio mazingira tunayoishi.
Ndio.
Unaona ile swali iko very technical.
Ndio.
Sasa inamaanisha kuwa wetu wengi anapokuja msikitini na akajihisi kuwa ameswali, kuwa swala zao bado.
Naam. Ndio tukaambiwa Swala lazima isomwe. Swala haiangaliwi wingi wa watu kuswali ndani ya msikiti. Swala haiangaliwi wingi wa watu katika nini? Msikiti. Hilo halijaingia bado.
Sasa ina maana kwa kabla sijafunga nitawadha.
Kabla hujafunga uchukue tahara. Tena kuna tahara mbili. Kama una janaba huogeshwa janaba swali kulipa. Na kama una hadathi ndogo utawadhishwa. Ili ikifungwa lifungwe wakati una tahara. Ikiwa pale palipovunjika ni sehemu ya faradhi kuoshwa. Kuna nini utakuja kustaajabu hii kidogo?
Kwa sababu leo nasema ile guu hii ilivunjika.
Ndio. Ndio.
Sasa na imagine hiyo situation.
Hiyo usema alhamdulillah kwa sababu umejua sasa chukua dhima ya kulipa, sema alhamdulillah. Lakini kulipa hukuambia ulipe moja kwa moja ukae bahari unywe zote, hapana. Unalipa kiasi cha uwezo wako.
Mwezi mzima
Pia nitakupa njia ya kulipa, imeelezwa katika vitabu vya fiqh na hivi vitabu. Mfano kama ni makosa mwezi mzima siku 30 hizo. Kwa hiyo leo alfajiri unapoamka uswali kabla ya swala ya alfajiri ile ya leo, lipa mbili. Ikiwa utaweza baada ya swala alfajiri lipa mbili. Umelipa siku ngapi hizo? Siku mbili. Adhuhuri, kabla dhuhuri swali nne za kulipa, baada ya dhuhuri nne za kulipa. Kwa hiyo ukitahamaki ndani ya siku 15 ushalipa mwezi mzima. Kwa hiyo kama huwezi lipa moja moja, kabla ya dhuhuri lipa, ukishamaliza dhuhuri nenda zako, kabla asiri lipa asiri. Kwa hiyo unafuata ule mfumo wa zile swala, ile hesabu yako itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo hukuambiwa kwamba kama ni siku mbili basi hapo aliposimama mpaka unasema hakuna. Hakuna. Na lao utaondoka kabla hujamaliza deni lako, Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu nia yako ilikuwa ni kulipa.
Ustadhi, hii maji masafi ya kwa mfano amesomea ruqya akaekwa kama nazi, yale maji yale mtu anaweza kutawadhia na swala za
Ameuliza swali zuri, anasema kuna haya maji ya ruqya, mtu anachukua maji anasomea. Sasa mfano amesomewa akatiwa majani ya nazi, je, mtu anaweza kutawadhia? Katika hukumu hapa ya maji kuingia vitu kutoka nje, kuna kitu kuingia na kuna kitu kuingizwa. Kuingia mifano, chini kuna maji, kuna mti ambao unadondosha majani na hakuna mtu anaweza kuyazuia yale majani kudondoka, lazima ataingia yale maji, unaweza kutawadhia. Lakini ukachukua maji ya majani au ukatia ndani ukavuruga, ukatoa sema dawa, hufai kutawadhia. Tumia kama dawa, lakini kuchukulia udhu hufai, kwa sababu yako maji ambayo ni tahuru, kwa sababu yale umeyachanganya mwenyewe, hayakuchanganyika na kitu ambacho huwezi ku.
katika tiba hiyo hiyo hapo hapo apata jamaa kwambia natia navuruga minyoo mnazi, kisha akwambia nasomea, alafu akwambia kama utaoga ogea, lakini usiingie na uchungu.
Naam. Naam.
Bali
Iko sahihi. Maanake ukishasomea huwa yashabadilika, si kama maji mengine. Kwa hiyo alichokusomea ni Qur'an. Qur'an hufai kutumia ndani ya choo kwa sababu ni najisi. Kwa hiyo ni bora ukatumia sehemu tahara, iko sahihi, hana makosa. Kwa sababu kila ulichokusomea anakuwa si kama vile.
kuogea kubalika, Qur'an waiogea.
Unaweza kuogea, unaweza kuogea sawa, hakuna shida. Unaweza kunywa, hakuna shida.
Umeoga, umetoka nyumbani kwako, ushaoga, umefunga kwenye mchawi yako ya kawaida, ushatafuta nini, naruhusiwa kutoka kule kwako ukaswali moja kwa moja mpaka ushike udhu.
Ndio. Ikiwa umeoga na ukatia nia ya udhu, haya ni masala marefu, wallahi kuna masala mazuri mazuri kweli. Alhamdulillah. Mfano umekwenda kupiga mbizi kwenye bahari, ukatia nia ya udhu kabisa kwamba naondoa janaba na natia udhu kabisa, ukitoka huna haja ya kutawadha, unaweza kwenda kuswali moja kwa moja, maadamu ile nia umeweka. Sasa unapotia nia ya kuoga kule nyumbani hujatawadha, kwa sababu kutawadha kuna njia zake za kutawadha. Tumeelewana? Kwa hiyo ni tofauti, kuna tofauti ya kuoga nyumbani na kuna tofauti ya kupiga mbizi. Kwa hiyo unapooga nyumbani, ukija msikitini lazima utawadhe,